Jijini Dar es Salaam, ambapo ndio kwenye kitovu cha uchumi wa Tanzania, uwepo wa bandari na hivyo kuwa kitovu cha usafirishaji kuelekea katikati na hata kusini mwa bara la Afrika kupitia mtandao wa reli ya Tazara, lakini mtandao wa reli ya kati kama inavyojulikana, Tanzania inachukua nafasi muhimu katika kuendesha fursa za kiuchumi katika eneo hilo la Afrika. Said Msonga, mchambuzi wa uchumi na siasa, anasema kuanza kazi kwa reli ya kisasa ya SGR ya treni za umeme kunaiongezea hatua nyingine Tanzania.
Tunaamini kabisa kwamba kupitia mradi huu wa SGR na katika ukamilifu wake katika siku za usoni, pamoja na kwamba kutakuwa kuna urahisi wa kupeleka shehena za mizigo mpaka labda tuseme bandari ya Karema ama bandari ya Kigoma, na kwa kutumia ziwa Tanganyika kutakuwa kuna muunganiko wa urahisi wa kuweza kusafirisha pia kwa kutumia njia ya maji kwa maana ya meli kufikisha katika mataifa kama ya Zambia. Na kwa msingi huo inakuwa ni rahisi pia kuyafikia mataifa mengi kusini mwa bara la Afrika ambayo ni wanachama wa SADC.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa anasema faida za kijiografia kunaifanya Tanzania kuwa na fursa nyingi katika sekta ya miundombinu.
Yaani kupitia treni hii maana yake ni kwamba ni mambo moja ya kawaida ya kujiridhisha.
Mtandao wa reli ya kisasa na uwepo wa mataifa jirani ambayo hayana bahari ni sababu muhimu zitakazoongeza tija kama kiunganishi kwa mataifa hayo.
African Free Trade maana yake ni connectivity, eh? Lazima tuwe connected. Kwa ndio maana kwamba ukiangalia maono ya Mheshimiwa Rais ambao ana pesa anaweka Dr. Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ndani ya hizi miezi miwili inayokuja tutakuwa tunapata mkandarasi wa kutoka pale Uvinza kwenda Msongati Burundi, na wenzetu kule kati ya Burundi na Rwanda, na Burundi na DRC wameshamaliza wanafanya study ya kutoka pale kwenda Kindu.
Kadogosa anasema reli pia itachochea ufanisi wa sekta zingine kama bandari, lakini kushusha gharama za usafirishaji.
Kwa mfano sasa hivi kutoka, kwa mfano wenzetu sasa kutoka mfano Lubumbashi, wakati mwingine tunatumia mpaka mwezi mmoja kupitia Durban kuleta container. Wakati hapa tukishamaliza kutoka hapa container mpaka Kigoma inachukua ndani ya masaa 24 tutakuwa na container iko Kigoma. Na kuvuka pale kwenda labda Uvira inaweza ikachukua ndani ya masaa labda 16 au kati ya 12 mpaka 16. Na kutoka pale Uvira kwenda Bukavu ni kilomita 100 tu pale. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba container inaweza ikachukua ndani ya siku mbili masaa 48 liko Bukavu, liko Goma. Ambayo maana yake kwanza inapunguza gharama za usafirishaji, logistic cost, lakini vile vile inapunguza bei ya vitu kwa kule, lakini wafanyabiashara entrepreneur margin zao zina improve.
Katika kituo cha reli hii mpya ya SGR hapa mjini Morogoro, kilomita takriban 192 kutoka jijini Dar es Salaam, ndipo majaribio kwa safari ya kuja hapa Morogoro kwa treni hii ya SGR ikiwa imefungwa mabehewa inakamilika. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Tanzania Mobhare Matinyi, mwezi Julai mwaka huu usafirishaji wa abiria kwa treni hizi za umeme utakuwa umeanza ndani ya mikoa mitatu.
Tukifika Julai hatuzungumzii majaribio, tunazungumzia Watanzania wamekwenda safari wamerudi, na ndio maana kuna juhudi kubwa za kufanya majaribio hivi sasa ili kuhakikisha tunaanza ya Morogoro alafu tunakwenda ya Dodoma.
Hii ni ishara ya mabadiliko kwa Watanzania kwenye matumizi ya usafiri wa reli. Nuhu Kiponda ni mkazi wa Dar es Salaam.
Of course tofauti kubwa ziko nyingi, lakini kubwa kuliko yote ni mwendo. Mwendo naona anatembea mwendo mzuri, mwendo wa kasi, lakini pia muonekano kwa siti, AC na kila kitu tofauti na matreni tuliokuwa tunayapanda mwanzo, hususani Tazara. Kwa sio wakazi wa nyanda za juu kusini tulikuwa tunatumia Tazara. Kwa hiyo tofauti nimejionea tofauti kwa kweli ni kubwa.
Kampuni ya reli Tanzania TRC imeeleza kuwa mchakato wa gharama za nauli za treni hizi mpya za umeme unaendelea katika mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini na majini LATRA na utatangazwa baadaye. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.